Haya, bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunasubiri kuona ni yapi pengine kikosi hicho cha China kitakuwa kinarejea nayo humu nchini, na naarifiwa kwamba vile vile tayari Rais William Ruto ashatua humu nchini kutoka ziara yake ya Marekani. Naam, kaunti za Mombasa na Kilifi ni kaunti mbili za pwani ambazo zimepiga marufuku uuzaji na utumiaji wa muguka. Bunge la kaunti ya Kwale lilipitisha sheria dhidi ya muguka mwaka 2020 ila haijatekelezwa japo kuna ushuru mkubwa ambao umewekewa muguka katika makadirio ya bajeti. Kaunti zingine Taita Taveta, Tana River na Lamu zinapanga kufuata mkondo huo huo. Hata hivyo, gavana wa kaunti ya Embu kunakopandwa muguka analalama akisema mmea huo huchangia shilingi bilioni 2 kila mwaka katika uchumi wake. Ni mmea ambao umelaumiwa kuvunja nyumba, msongo wa mawazo na uhalifu, haswa kwa watoto wa hata umri wa miaka 10. Lakini je, mkondo wa muguka ni upi? Tobias Chanja na tathmini.
Huyu ni mkulima kutoka eneo la Mbeere, kaunti ya Embu, akituonyesha muguka kwenye ardhi ya ekari 2.
Najua muguka ni mmea ambayo ni mmea kama mmea mwingine, ni dawa, na muguka inakuliwa na watu ambao wana bidii.
Kwa sasa ataweza kusafirisha bidhaa zake katika kaunti za Mombasa na Kilifi baada ya kaunti hizo kupiga marufuku usafirishaji, uuzaji na utumizi wa muguka, huku kaunti zingine za pwani zikinoa makali.
Tunasema hakuna uuzaji, usafirishaji, utumiaji wala kuingiza muguka katika kaunti ya Mombasa.
Huwezi kusema Mlima Kenya inapigana na pombe haramu, alafu ukija Kilifi ama Pwani mnaruhusu muguka. Hata ukiangalia sheria za NACADA, muguka si katika vile vitu ambavyo vimehalalishwa kuuzwa.
Hata waziri wa finance, anzeni kutengeneza hii bill vile wanamwambia, wekeni migoka iwe ya bei ya juu mpaka washinde kulipa. Na mimi mwenyewe naliongelea vile Mombasa governor ameanza, simdanganyi, nitafuata hivyo hivyo vile anavyofanya kule Mombasa. Hata najua magavana wengine wote wa pwani, hili ni swala twalivulia njuga.
Kwa mujibu wa spika wa bunge la kaunti ya Kwale Seth Kamanza, tayari kuna sheria ya kupiga marufuku muguka inayosubiri utekelezwaji.
Nafikiri labda tu kitu ambacho watu wengi hawajajua, sisi ndio ilikuwa kaunti ya kwanza kuweza kuanzisha hii michakato, kwa sababu in 2020 nafikiri kuna mheshimiwa Anthony Yama aliweza kuleta motion katika bunge hili letu la Kwale, na ile motion iliweza kuwa adopted ya kuwa ilikuwa na matakwa ya kuwa Muguka ukuwe banned. Lakini kufikia sasa nafikiri kwa sababu ya changamoto tofauti tofauti tungeweza kupitisha sheria ambayo inaweza kudhibiti. Kufikia sasa kuna sheria ambayo tunaipitisha ya finance bill, tumeweza kuweka sort of kama impunitive, yani ni kama kikwazo cha hii biashara ya Muguka, kwa sababu tumeweza kuangazia ya kuweza kuraise zile zinaitwa amana ama cess za Muguka ziweze kwenda juu.
Sometimes I feel very bad that most of my colleagues, age mates, people I've gone to school with, are just loitering, taking muguka throughout the day. They just wake up in the morning and they just want muguka. And even the funniest bit is, as a politician, as a leader, they will come to me and ask for only 200 shillings to go and buy muguka.
Punde tu baada ya marufuku hii, malori yaliyokuwa yamejaza muguka yalizuiliwa katika eneo la Mariakani na kuachwa na biashara na waraibu wakilia ngoa.
Ninapokula ile dude ninapata nguvu za kufanya kazi. Nimelima shamba langu, niko na watoto, niko na mke, na mke wangu hajai kulalamika. Na hata nisipolichonga mwanzo ndio bibi analalamika. Lakini nikilikata hili, hata wife mwenyewe nyumbani anafurahi.
Wanachukua Shylock, pesa ya Shylock wanasomesha watoto naye. Wakilipa na pesa ya muguka. Itakuwa leo hii wanafungiwa. Hawa watu wataenda wapi? Hawa watu watakula nini?
Nafanya kazi ya mkukaa imenisaidia, na hata ndugu zangu wengine nimewaajiri, niko na pikipiki kama 4. Hizo pikipiki zinafanya kazi ya usafiri wa mkukaa. Hiyo ndio inalisha watoto wao, hiyo ndio inawasomesha watoto wao. Mpaka leo hii wengine wako nyumbani.
Unaona? Sasa kama mkukaa uko na shida, shida gani? Sisi wenyewe wa Meru tunazaa, tuna watoto huko nyumbani, tumekuja hapa kufanya hiyo kazi. Kwa nini huko Meru basi wasikufe kama mkukaa unaua?
Lakini hata wanapolia, viongozi wanasisitiza kuwa ubaya wa muguka unashinda uzuri. Kutokea suala la afya hadi uhalifu, haswa kwa watoto wenye umri mdogo wa miaka 10 wanaotumia kusalia macho majira ya usiku. Ni kauli inayoungwa mkono na mwenyekiti wa wanabiashara Kwale, Abubakari Banzi.
Lakini ningetaka kusema ya kwamba hawa vijana wa mapanga, kitu cha kwanza tuelewe ni kwamba ni watumizi wa madawa ya kulevya. Namba moja, wanatumia Muguka ili waweze kuwa alert usiku mzima wasilale. Ya pili, wanatumia Rohypnol ama na diazepam, na ingine nao tunaita Sipil, ambayo hiyo ndio mbaya sana. Sipil, ningeomba polisi wetu wakina commandant hapa waweze kufanya uchunguzi na madaktari waangalie Sipil, kwa sababu hii ndio inawapatia nguvu ya kupigana, inawapatia hasira za kupigana, hasira mingi.
Muguka is something that now has started taking effect on school children are now consuming this. This is something that can be confirmed with the teachers. This is something that every single person who is a parent is raising these particular concerns.
Ni wazi tumeona vijana wengi wamepotea kwa sababu ya kula muguka na miraa, pasi na kuwa na uwezo wao, pasi ya kuwa na uwezo pia. Akili zinarudi nyuma kimaendeleo, kimawazo, kufikiri pia. Vile vile muguka na miraa ina madhara pia kwa afya ya uzazi. Nafikiri tunaweza kukubaliana sana wale ambao wameweza kutumia mihadarati hii.
Ni mjadala ambao pia umeileta sekta ya kibinafsi. Kwa mfano, kituo hiki cha Swahili Pot kinachotumia vijana kupasha ujumbe mashinani dhidi ya uraibu wa muguka. Hivi majuzi wamekuwa na tamasha kubwa wakiliita Jaba Festivals.
Nadhani kwa sababu mimi katika yale mazingira yangu na pia kupata nafasi ya kuja mahali kama hapa imeniwezesha kujua umuhimu wa kusimama kama kijana, kutafuta hela la kwanza, la pili kujiongeza kama kijana. Na pia inakutoa mawazo ya kutumia uraibu wowote, kwa sababu uko na njia specific kama mahali unatarajia kufika, ambayo inakulengeza zaidi hapo.
So tuko na mentors kama 170 ambayo wa leo ndio tunakutana na wao, na kazi yao kubwa ni vipi, unajua ni kama mwanya umewachwa, unapata familia zetu nyingi zimevunjika.
Katika kaunti ya Embu, Gavana Cecily Mbarire na viongozi wengine wameshika mori wakisema wataelekea mahakamani, kwani kulingana nao muguka unachangia shilingi bilioni 22 katika uchumi wao kila mwaka. Hata hivyo, viongozi wa kidini wanaendelea kupongeza hatua ya kupiga marufuku.
Lakini lazima tuendelee kufanya biashara na kukuza mmea yetu ya Muguka.
Ishu haihusu gavana wa Mombasa na Meru na Embu, bali inahusu Kenya kwa jumla. Hili jambo ni baya na ni katika mihadharati, ni katika madawa ya kulevya. Lengo letu ni moja, tunaomba wa makaunti, mabunge ya kaunti ya North Rift wafuate mfumo uliochukuliwa na gavana wa kaunti za Mombasa, na wao wapitishe katika bunge rasmi ya kwa kuwa miraa na muguka isiingie.
My friend, hii sasa ni story ya baja, wacha jaba, baja, reverse it.
Nikiripotia KTN News kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Tobias Chanji.
Haya, bila shaka mpenzi mtazamaji kutoka maeneo hayo ya pwani, umesikia wewe mwenyewe muguka, muguka, muguka. Haya basi, wewe chagua, wataka muguka ama utatumia miraa. Mtazamaji, sina la ziada, tutamatisha taarifa hizi za KTN leo weekend kwa niaba ya kikosi kizima tukiongozwa na Shisia Wasilwa. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, tumekuwa na mwenzangu Miresha Owiti upande wa lugha ya ishara. Usiku mwanana, kwaheri.